Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena tuko hapa katika kijiji cha Bweni, kata ya Kanga, kitongoji cha Rungwani. Na kama unavyoona niko na wazee maarufu kabisa katika kijiji hiki, na tulilolijia leo hapa Haswa TV ni mengi, lakini moja kubwa ambalo tunataka kuzungumza hapa ni kuhusiana na Almadrasat-S-Swifat ambayo inapatikana hapa, na madrasa ni kongwe ya muda mrefu. Mimi sitaweza kuizungumzia sana, lakini miongoni mwa hawa wazee ambao wako mbele yangu, mmoja nitazungumza naye, atatupa historia kwa urefu zaidi. Asubuhi tulipata ufupi wa historia, lakini sasa tunataka tupate urefu wa historia ya Madrasat-S-Swifat kutoka kijiji cha Bweni, kata ya Kanga, kisiwa cha Mafia. Karibu ujitambulishe na utueleze kuhusiana na historia ya Almadrasa hii. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Hassan Hatibu Nditi, jina maarufu ni Mzee Nditi. Mimi ni mzaliwa hapa, baba na mama, na nimesoma katika madrasa hii tangu kuzaliwa kwangu, ndo mtumishi mkuu wa madrasa mpaka muda huu uliofikia. Hii madrasa kwa kifupi, kwa kirefu ina umri usiopungua miaka 100. Kwani mimi mwenyewe unaniona hapa, nitazame nilivyo. Nishamaliza 90 naelekea mbele, na bado nilikuwa ni msomaji wa tatu katika walimu waliopita mpaka tu wale wa kwanza. Sasa mwenyewe chukulia tu hapa, nikikwambia kwamba mimi hapa nimeondoka 1940 ndio nilipomaliza kusoma. Je, huku nyuma wenzangu walianza lini? Kwa urefu, madarasa hii imeanzishwa na mzee wetu mmoja, mimi binafsi sikumuona, anaitwa Juma bin Mjohi. Bwana Juma bin Mjohi huyo ndio alioanzisha madarasa hii akiwa na watoto wake, miongoni mwao akiwemo Mjohi bin Juma, Masiku bin Juma, Sumani bin Juma, Yakub bin Juma, Haji bin Juma na wengine Yakubu. Wote hao kwa ujumla walisoma chini ya usimamizi wa Mjohi bin Juma. Alipoanza kuzeeka Mjohi bin Juma akaanza kumpa kazi mtoto wake, ambapo huyo ni Juma Mjohi. Juma Mjohi mimi nilimuona wakati kishachoka kabisa hawezi kufanya kazi, lakini kwa macho yangu nilimuona yeye na mkewe. Hapo ndio chanzo mimi kupenda kufika hapa, na nikafika hapa nikawa naendeshwa kidogo kidogo. Umauti bwana Mjohi bin Juma ukamfika, akabaki anaendelea sasa wajukuu zake. Katika na watoto wake na wajukuu zake alikuwepo mmoja anaitwa Mohamed Mjohi. Mohamed Mjohi huyo ndo aliopewa madrasa tuendeshe sisi. Kwa bahati mbaya na yeye alikuwa akishaanza kuchoka, akachagua watoto wake wawili kati ya Maalim Mashi Mohamed na Bakari Mohamed. Bakari Mohamed ni mkubwa, Mashi Mohamed ni mdogo, lakini bahati nzuri bwana Bakari Mohamed akasema, ndugu yangu, chukua hiyo kazi uifanye, wewe una uwezo wa kuifanya kuliko mimi. Mashi Mohamed ndio nilioanza naye mimi 1940. Nikaanza naye Mashi Mohamed, mimi nikaenda naye bwana huyo kama mwalimu, na wakati huo hakuna ajira, hakuna chochote, wanajitolea tu maskini wazee wa watu hao. Wakafanya hiyo kazi. Mimi nilikuwa mdogo, mbele yangu kuna kaka zangu kama Haji Mohamed, Makame Mohamed, Makame Ahmadi, kina Yakubu Mohamed, wengi tu. Sisi tuko nyuma, wako mbele. Nikaenda nao wale wakafikia makamu, wakabidi nao waage watoke. Wakaenda katika kutafuta maisha, wakaoa, walikwenda Zanzibar, Dar es Salaam na kadhalika. Nikabidi nishike mimi sasa kwa nafasi yao, nikiwa kama msomaji na kabili kiongozi. Kwa mambo ya kizungu naita foreman, hapa tunaita kabiri, kiongozi wa chini. Nikashika hiyo madaraka nikaongoza wenzangu. Nikaenda nao wenzangu mimi hivyo hivyo. Mwalimu wetu mkuu ni Bwana Mashi Mohamed, lakini anaendelea na yake, anapita kutukagua, na alhamdulillah tumekwenda naye vizuri mpaka 1959 uhuru, siasa imeingia na uhuru unadaiwa na chuo kinaendelea, bado mimi nipo 59 na mimi nikaaga kwenda kutafuta maisha. Hapo mnajua, mpaone, mtizame nilivyo mimi, nimekiacha chuo hiyo 59, lakini kwa uradhi wa mwalimu na nikatafuta kabili wenzangu. Nilikuwa na wenzangu kama Mchandeusi Mungu arehemu, Hatibu Haruni, Haji Abdalla, wote tulikuwa pamoja. Lakini nilipofika 59 mimi nikaanza kufyatuka kuingia jijini Dar es Salaam, nikawacha wenzangu waendelea mpaka nilikuwa nakuja kwenda kule nikapata ajira, nakuja hapa mara kwa mara, kila mwaka nakuja, chuo kinaendelea, na nikifika naingia katika kufundisha, haswa somo la barazanja, yani maulidi, ndio ilikuwa somo langu kubwa. Mwalimu alinikubalia kufanya hivyo, nikaishi tukaendelea mpaka 73. Mimi nikaitwa na mzee Mashi, kaniambia kwa kazi mzuri ulionifanyia nataka uje wewe mwanangu. Basi mimi mwaka 73 mimi nikateleza posa, na haikumalizika 73 nikamuoa mtoto wa mwalimu Mayasa Mashi Mohamed.
Mama huyu ndo ninaye mpaka leo, sijamuacha, hajinibuguzi, tunakwenda salama na nimepata watoto. Sasa mimi hapa mpaka sasa hivi ninayo nafasi ya mzee. Mimi tangu 59 nilikuwa Dar es Salaam, nirudi 83. Baada ya kuona hapa wazee wengi washatoweka na wenzangu niliowataja wote wameshakwenda akhera. Nikarudi mimi hapa, nikawa kijijini, shughuli zangu nafanyia kijijini na kuishika madarasa kwa mikono yote miwili. Hao naona kulia na kushoto ndo ndugu zangu hao. Nimeondoka, wengine hawajazaliwa. Nimekuja kuwakuta na wapo chuoni na wao sasa hivi kusoma wamemaliza, lakini bado wako chini ya usimamizi wangu na tunakwenda vizuri salama mpaka hapa tulivyo sasa hivi. Tumeanza kuajiri walimu. Tumeajiri mwalimu wa kwanza katukafundisha, alipofika katuaga. Tukaajiri mwalimu wa pili kafundisha, alipofika tuaga. Sasa hivi tuna mwalimu wa tatu. Mafanikio ni makubwa mno kupita kiasi, kama unavyoiona katika sura ilivyo. Leo ndo tuna mkesha wa maulidi ya chuo ya madrasa tunaita. Leo tuko katika mkesha wa madrasa na mpaka tumepata nafasi ya kuita TV hii studio ili tuoneshe watu watuone ulimwenguni kwa mafanikio aliyofanywa na Juma Mjoi, akangia Mjoi bin Juma, akangia Mohamed Mjoi, akangia Mashi bin Mohamed, akatoka. Sasa hivi tunaye mwalimu Zuberi ndo tulionaye sasa hivi, naendeleza nayo kwa mafanikio mazuri sana na hali mnaiona. Kwa hivyo natoa shukrani mtangazaji, sasa ukana lolote unaweza kuniuliza nikakujibu. Asante.
Asante mzee, umeongea mambo mengi, lakini nitakurudisha nyuma kidogo, utueleze kilichokuvutia, cha kwanza ambacho kimekuvutia mpaka kikasababisha ukaingia katika Madrasat-S-Swifat miaka hiyo iliyopita, mpaka mwalimu wako akakukubalia akaona huyu anafaa kuwa mkwe wangu.
Sawa, kazi mzuri nilikuwa nafanya bila kuficha. Nimeanza kusoma madarasa mimi sijajua hata shule. Ndio nikaingia shule nikapata darasa zangu 4. Shule ikanishinda, nishakuwa mtu mkubwa. Kwa sababu wakati vijijini kufika hata shule haijafika hapa, tulisomeshwa na shule za siasa. Nimeanza na shule ya siasa nikaenda nayo mpaka ikafika hatua mimi niko katika shule ya siasa nikatoka, ndio mpaka mimi shule za serikali sikuziwahi. Nimesoma katika shule za chama zinaanza. Kwa kweli kilomfanya mzee Mashi mpaka kuniita kuja hapa, na kuna kila mwaka nikija ananipeleka madarasani, fundisha maulidi wenzako. Kila mwaka ukifika nikija hapa mzee Mashi ananichukua ananipeleka madarasani, fundisha vijana wako. Wakati huo bado mawazo ya kuoa sina wala ya kuposa. Imenikamata daa ya wakati huo, sio daa iliyokufa hiyo. Wakati huo tulikuwa na sasa majumba tu na starehe zilipita wakati huo. Hatimaye akanambia nakushauri mzee Nditi au Hassan, wakati sijaitwa mzee Nditi. Nakushauri Hassan, mimi nataka kukuozesha mwana wangu kama ni Hassan kutokana na kazi nzuri unifanyia chuoni kwangu. Wazee wa zamani kutoa kauli, hakuna mtoto kuchagua wala hakuna kupinga mtangazaji. Mimi nikasalimu amri moja kwa moja. Nimekuja, nakumbuka mpaka leo, nimekuja live hapa mwezi wa kwanza. Nikaambiwa nikajipange mpaka mwezi wa 4 nioe, na nikakamilisha. Wakati huo tayari mama kishakufa, mama amekufa 68, baba nilibaki naye. Ndio tuliokwenda kaichukulia harusi yangu mpaka kafariki, na ilipofika mwaka 75 kafariki, lakini huo tayari mjukuu wake wa kwanza alishamuona. Mimi nimeoa mwaka 73, 74 nikapata mtoto wa kwanza. Mpaka sasa hivi na watoto watatu, nasema alhamdulillah, ndio Mungu alionipa, nimewakubali. Kwa hivyo kiliko nivuta nikijibu swali lako, mpaka niwe kiongozi mpaka sasa naitegemewa hapa madrasani, ni imani yangu kwa mwalimu. Na mwalimu kuonesha imani yake mpaka kunilazimisha kumuoa mtoto wake, na sio kunilazimisha, aliniomba. Sasa nikamwona yule mwalimu yuko sahihi na amenipa zawadi ya dunia na kesho akhera. Nikakubali kumuoa mtoto wake na mpaka sasa hivi naye. Hiko ndio nivuta mpaka sasa hivi, na vijana ndio nao unawaona kulia na kushoto, na wengine wote wananikubali kwa kazi ninazoifanya. Kwa hivyo niko tayari, au natamka rasmi hapa, nitakuwa pamoja na chuo hizi mpaka mwisho wa maisha yangu.
Kwa kumalizia, tuzungumze na vijana, kwa sababu hapa tumezungumzia mambo ya madrasa, lakini pia tumezungumza mambo ya maisha ambayo tunaishi hivi sasa. Tuzungumze na vijana. Tunaona siku hizi vijana, ulisema unaambiwa na mzee uoe, hakuna kuvunja amri, lakini tunaona vijana sasa hivi wanatafutana, lakini ndoa pia zinavunjika, lakini kingine wanachelewa kuoa, yaani wanakaa ni umri mrefu, wanaendekeza dunia. Zungumza na vijana kupitia Haswa TV katika maulidi yetu haya.
Asante mtangazaji, mimi nakwambia hivi samani. Sasa hivi vijana wanapotea. Wewe mtangazaji kijana na umesoma na una degree hapo. Kwa kweli sasa hivi hakuna ndoa, hakuna mchezo. Kwa lugha safi, sikufuru na Mwenyezi Mungu atanisamehe. Sasa hakuna ndoa, ndoa inachezewa.
Hawezi mtu akalala akaamka akamuona mwanamke kwenye mtandao ndo akasema mchumba, wala hasikilizi la baba yake wala mama yake. Madamu kamuona ndani ya mtandao anakuja. Tushaona wanawake hapa ametoka Mwanza. Hebu fikiri mkoa wa Mwanza, ziwa pangani, yani na wilaya na Mafia iliyo mpakani na nchi za visiwa vya Komoro, lakini anatendeka hayo. Basi wanaoana Alhamisi, Jumatatu talaka, kwa sababu hakuna mwelewano kati muolewa na muoaji. Na tatizo kubwa, hakuna kushirikishwa wazazi. Wazazi wako na umbali, wanaamua mambo yao, na kumbe asikudanganye mtu, bila mzazi huwezi kuwa na mafanikio. Awe mzazi wa kiume, mzazi wa kike, au wote kwa pamoja, au kama wazazi wako wameondoka, ushauriwe na wazazi, hapa bwana, nenda kaoe, kwa sababu ukiwa tuna tatizo, mimi na yule kule mwenzangu tutakaa tunajadili. Sasa hiyo hakuna. Kaoa mwanamke katika Msumbiji, mwanamume mzaliwa hapa, mwanamke mzaliwa Msumbiji, basi wao ndoa yao inaishika, kila mtu anaangalia kwao, limekwisha. Kutokana na maadili hasa nasikitika ameanguka, na ndoa za sasa hivi za mashaka, twende nazo hivyo kwa wakati ulivyo, lakini hali halisi iliyopo sasa hivi, pumzi ya ndoa au thamani ya ndoa zimeshuka kutokana na vijana walivyo, na hii mitandao inawapeleka vibaya. Asante.
Washauri.
Ushauri wangu do, umenipa kazi kubwa sana. Ushauri wangu kwamba walikumbuka kwanza suala la ndoa ni alama ya dini. Kiuislamu nasema ukioa kwamba umeanza nusu ya dini. Utako kizaa wewe ukifa ndio kitaondesha dini. Sasa kama utajitupa tu kulia na kushoto, amka sada, mtu anasilimu asubuhi, jioni anaolewa, si sahihi kwa upande wetu wa Kiislamu, lakini anafanyika hayo. Alafu la pili, na washauri vijana warudi wapate mawasia wazee kama sio tuliobaki, tuambie namna gani ndoa ikukufanya iwe na muda mrefu. Tutawapa shauri la kwanza kuzingatia pale unapooa pana usalama wa kiasi gani, pana utulivu wa kiasi gani, unapopata tatizo utamfuata nani? Hilo kwanza uzingatie, pana usalama kiasi gani, na ukipata tatizo utamfuata nani? Ukishawapata watu hao utajua ukioa mkeo akikorofisha au wewe ukimkorofisha mkeo, akija kwa baba zako anasikilizwa, na wewe akikorofisha ukienda kwa wazazi wake unasikiliza. Lakini mnakapatana mitandaoni, muoaji uko Mafia, anaolewa anatoka Mwanza, hapo pana ushirikiano? Jibu hapana. Kwa hivyo nawashauri vijana kwamba ndoa ni nusu ya dini, na kama ni nusu ya dini, na kama wanaokumbuka kwamba ni waumini, wawe Wakristo wawe Waislamu, wafati misingi ya dini, ndio itawapeleka mara pazuri, na ondokani misingi ya mitandaoni ya kuchaguana kwa ajili ya picha. Asante mtangazaji.
Asante kwa kumalizia, wakaribishe ambao hawakufahamu Almadrasatu Swifati inayopatikana hapa kijiji cha Bweni, wakaribishe kwa lolote litakalobarikiwa.
Shukrani mtangazaji. Nasema hivi, Mafia mzima naiambia waje kujifunza namna fulani fulani zinatoka kwenye Sifati. Madarasa.